Kwa wanaume mnao practice yaka kamchezo kwa kukaa bize, unaanza kumhudumia mtoto wa mtu yuko chuoni. Hivyo waga mnafikiria kitu gani? Rafiki yangu, unahangaika kumhudumia mwanamke ambaye sio mke wako, kwao hawakujui. Yaani we mwenyewe una hasu, hujui maisha yako mbele yanakujaje. Unajikita, yani uko busy kabisa, unajikusanya, unamhudumia mdada yuko chuoni. Are you serious? Eh? Unaanza kuhangaika na mtu ambaye yuko kwenye eneo ambayo tabia zote za mtaani kwenu zimekusanywa sehemu moja. Can you imagine? Kule kuna wakaka wametoka kwenye familia za kitajiri, wakaka ambao wametoka kwenye familia za mtaani, wakaka ambao wametoka kwenye familia za wakulima, yani tabia zote zimekusanywa sehemu moja. What do you expect about your woman? Unatarajia nini kutoka kwa mwanamke wako? For real? Unakuta kabisa una date na mdada, mwezi wa kwanza mko vizuri, wa pili, yani kadri siku zinavyozidi kwenda inaanza kuwa kalenda. Bro, usipokuwa makini utajikuta yani wewe unawalisha wenzio wakiwa chuoni wanakula bata. Can you imagine? Mwenzio kule anakuwa na mtu mwingine, wewe kunakuwa unapigwa kalenda, unatuma hela unawahudumia wao wakiwa chuoni. Rafiki yangu, maisha yako yenyewe hayaeleweki. Are you serious? Yaani unakuwa una heka heka kuliko mzazi mtu, kuliko ndugu zake. Rafiki yangu, unahangaika naye mwenyewe, unahangaika naye na unaona kabisa red flag hizi hapa mbele kwamba mbona mwanzoni hakuwa hivi, saizi amekuwa hivi. Mwenzio anakwambia saizi vipindi vimekuwa vingi, semista hii ngumu, semista hii ngumu. Rafiki yangu, hata kama hujasoma, rafiki yangu, hata kama hujasoma unashindwa kujiongoza na kuelewa kwamba hichi kitu sio, unashindwa kabisa kujiongeza kwamba hapa naona kabisa mambo hayajakaa sawa. Bro, familia yako inakupenda, taifa linakupenda, majirani zako wanakupenda, marafiki zako wanakupenda. Embu jipe break, jipe break rafiki yangu. Umeshindikana kwenda chuo, maisha yako ya mtaani yanaendaje? Kama ni kibiashara umeanza, bora hizo faida zako uziweke pale, wewe unazipambania. Akitoka huko kama kweli anakupenda, atakuta wewe umesogea, mtasogezana. Lakini unamhudumia mtu ambaye humuoni, rafiki yangu, hujamuoa, haujui hata akitoka huko chuoni inakuwaje. Afu na wengine unakuta kwenye comment mtu anakuja kusema alivyoanza akitoka chuo akirudi nyumbani anakuwa haeleweki. Ndio haeleweki, maanake tayari amepata mtu mwingine. Move on, achana naye, endelea na maisha yako. Yaani hiyo ni mapicha picha tu, unataka ufanyiwe kitu gani? Uwashwe makofi ndio ujue kabisa huyu mtu hanitaki? Bro, jifunze sana kuongoza maisha yako kwa kutumia akili, sio hisia tena. Sio tunaelewana? Yaani fanya moyo ukae pembeni, kichwa chako kifanye kazi. Fanya chini ya kitovu kukae pembeni, kichwa chako kifanye nini? Kazi. That is it about today, guys.